Hii ni Bugoma TV. Habari.
Jina naitwa Chief Molela Malaki, lakini maarufu kwa jina la Charles John Malaki. Mimi ni mkulima katika chama cha ushirika cha Kabende AMCOS, lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa ushirika huo wa Kabende AMCOS. Tulipewa taarifa kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa pesa kiasi cha takriban bilioni 13 kwa ajili ya kutoa kama ruzuku kwa wakulima wa zao la tumbaku. Kwa hatua hiyo tu, naomba nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakulima tunalima kilimo kwa kudhaminiana. Mnaweza mkawa wakulima 20, 30 kwenye kikundi kimoja. Maana yake nini? Kwamba mkulima mmoja anaweza kusababisha hasara. Kwa maana hiyo ile hasara ni lazima wale wakulima 30 waifidie. Sasa kama itapelekwa kwa mkulima moja kwa moja, wale wakulima wana kikundi wenzake wanaingia kwenye hasara. Kumpelekea mkulima moja kwa moja kuna tatizo. Mkulima huyo yawezekana na sio yawezekana, walio wengi wamechukua tumbaku hizo wakauza kwenye vyama vingine. Yeye anazalisha kutoka chama A, amehamisha tumbaku amepeleka chama B. Unaona? Kwa maana hiyo amekwepa deni kutoka kwenye chama A. Wale wenzake wanaingia katika hasara ya kumlipia deni. Sasa unaposema kwamba mkulima huyu pesa hii apelekewe moja kwa moja, unaumiza walio wengi. Na kwenye chama kimoja unaweza ukuta waharibifu, wezi wa namna hiyo labda wako 50 katika kundi la watu 300, 400. Serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Tunaiomba sasa pesa hizi kuliko kuzipeleka kwa wakulima moja kwa moja, ni ama zipelekwe kwenye chama cha ushirika husika, kwamba kule kwenye chama husika ndiko waliko watumiaji, na pesa hii ukizingatia ni ya pembejeo kwa maana ya mbolea. Sasa inaeleweka kila chama, kwa mfano changu tulichukua mifuko ya mbolea karibuni 5,000, mifuko 5,000 ya kilo 50 50. Kwa hiyo maana yake pesa ile ikija, sisi wenyewe tutajua kwamba katika mifuko hii fulani alichukua mifuko kadhaa, hela yake ni shilingi kadhaa. Na yule aliyeiba sasa, ndipo kama nilivyosema, sasa hapo si ndio tutalazimika ile pesa ya yule aliyetuibia irudi kwenda kufidia kwenye deni la mtu mwingine. Na
Kwa majina anaitwa Justine Daudi Karere, ni mkulima wa zao la tumbaku, chama cha Kabende AMCOS. Zao kama hili jana ndo tumeletewa kamba za kusukia ambazo ni duty twin, ambazo kimsingi tulitakiwa tuzipate labda mwezi mmoja uliopita. Sasa leo tuko kwenye top, maana yake unajikuta mkulima alishapoteza michumo zake karibuni mitatu au minne, kitu ambacho hai hasara anaibeba mkulima kama mkulima. Hakuna chombo chochote ambacho kitabageni hii hasara, lakini tunapata shida maana tunapowabana vyama vya msingi kwamba kwa sababu sisi tuna ukomo wetu, tuna pesa zetu, kwamba waone namna gani wanatusaidia. Wanadai TCJE amezuia, yani huwezi kununua pembejeo kwa mfano kama kamba za kusukia, kamba za kufungia nje ya mfumo, lakini ni yeye huyo huyo ambaye anashindwa sasa kuleta vitu kwa wakati. Unaona, kwa mfano NPK tulizipata vizuri, lakini kani imekuja baada ya mwezi mzima, ili hali zao linahitaji baada ya siku 17 tangu kuwekea NPK uwe umeweka uweke kani, yani kati ya 17 20 na, lakini sasa hali halisi ndo hiyo, baada ya mwezi. Kwa hiyo unapoweka pale mche unapata shida, unakwenda kuharibu baadhi ya majani. Kwa hiyo hicho nacho inakuwa ni hasara. Kwa sisi tulikuwa tunaomba kwamba serikali ione namna gani kama hawa TCJE, kama kuna namna yoyote ya kuweza kuona namna gani wanaweza kuwahisha hizi mbolea pale inapofika NPK, kani na urea na zenyewe zifike, ili sasa zao lifate ile kalenda, kwa sababu zao linaenda kwa kalenda.
Naitwa Piusi Anselm Piusi, ni mkulima wa Kabende AMCOS. TCJE sijafahamu kwa nini hasa kwenye vyama vya ushirika Pembejeo zinakuja kwa kusuasua sana, na ukizingatia mfano NPK. NPK imekuja kwa awamu ambapo tumbaku tushapanda na pembejeo hizo hatunazo. Sasa tunaweka tumbaku nje ya muda, kwa sababu kwa mfumo wa kilimo cha tumbaku tunapaswa kuweka pembejeo au mbolea kwenye tumbaku baada ya siku 7. Lakini tumekwenda mbali zaidi mpaka wakati mwingine mwezi mzima hatujasamadia. Hili limekuwa ni tatizo sana kwetu ambalo limetupelekea wakati mwingine tumbaku zetu zinashindwa kufikia viwango vya ubora wa tumbaku zinazohitajika. Lakini pia mbolea ya aina ya kani, mpaka hivi leo tunavyozungumza ndio kwanza mbolea za kani zinasambazwa, ili hali tayari tumbaku tuko kwenye mivuno ya mwisho. Mkiangalia hapa tayari tuna mvuno karibia wa kutopu, lakini mpaka leo baadhi ya pembejeo hatujapata. Mbaya zaidi pembejeo za vifungashio, hasa gunia, kamba. Leo tumepewa kamba, tayari mashamba yetu tulishaanza kuikatia, mengine tulienda kumaliza na kumaliza kabisa. Sasa hatujajua changamoto kwa kwenye nini. Lakini vyama vyetu kupitia ushirika wetu tunakwenda kukopa benki kupitia vyama vyetu vya ushirika. Benki zinatukopesha fedha kwa wakati kabisa. Lakini mwisho kabisa tunakuja kupata pembejeo nje ya muda. Tuiombe serikali kwanza kwenye hili, ikitupendeza au ikiwapendeza, wavihamasishe hivyo vikundi au haya mashirika ambayo wanasambaza pembejeo, hususan CTJE ambao ndio wasambazaji wa pembejeo. Kama wanashindwa, kwa kuwa vyama vya ushirika vinakopa vyenyewe benki, vikanunue pembejeo vyenyewe, kwa sababu pembejeo kama zinapatikana kwenye sehemu zinazopatikanika na fedha tunazo, kwa nini tusumbuke kupata pembejeo?
Kwa jina naitwa Justina Herman Mkombo. Sisi kama wakulima tulikuwa tunaomba, tunakatwa sana pesa zetu kwa ajili ya nani. Kwa mfano kama mwaka huu tumekatwa na nilikuwa nasomesha watoto na mpaka sasa watoto wamesimama kusoma kwa ajili ya pesa yangu yote imebebwa. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba kama serikali hizo pesa watu ingizie tu kwenye LATCO, afu wenye viti wa chama wanajua wakulima wao watatusaidia.
Kwa jina naitwa Ernest Paulo Kazwika, mkulima wa chama cha msingi Kabende. Mimi ombi langu kubwa kwenye upande wa serikali ni kuiomba serikali upande wa ruzuku. Upande wa ruzuku, fedha zilizokuwa zinatolewa zimetolewa na Samia, basi zipitie kupitia chama cha msingi. Kwanza kabisa ziingie LATCO, zikitoka LATCO, LATCO igawe chama cha msingi. Ikigawa chama cha msingi, chama cha msingi ndio kinafahamu wakulima. Nimepoteza thamani ya milioni 38 kupitia kikundi. Wana kikundi tulikuwa kama 15, wana kikundi wakatorosha, na baada ya kutorosha hela zangu zote zikakatwa milioni 38 kama na 380,000. Milioni 40 kasoro kama laki milioni moja na kidogo.
Hii ni Bugoma TV. Habari.